Kwa hiyo niwapongeze sana. Ipo tofauti kubwa sana ya kijana ambaye hajahudhuria mafunzo haya na kijana ambaye amehudhuria mafunzo haya. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele amehitimisha mafunzo ya vijana Operation General Venance Mabeyo katika kikosi cha Rwamkoma JKT mkoani Mara. Akitoa taarifa ya mafunzo, kamanda wa kikosi cha Rwamkoma JKT Luteni Kanali Gaudensia Mapunda amesema
Mafunzo haya yameendeshwa kwa muda wa wiki 16 ambayo ni sawa na miezi 4, yakiwa na lengo la kuwajengea uzalendo na uwajibikaji kwa taifa lao. Hadi leo wamehitimu, wamefanikiwa kwenye malengo yao ya mafunzo kwa kiwango cha juu kama walivyojionea mwenyewe kwenye jarida lao na kama walivyokueleza katika risala yao.
kabla ya kumkaribisha mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa aweze kuzungumza na kutoa nasaha pamoja na kufunga mafunzo, mkuu wa tawi la mafunzo Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Aisha Matanza amesema.
Shughuli za ufungaji wa mafunzo wa vijana wa kujitolea Operation Jenerali Venance Mabeyo 2022 2023 zilianza rasmi tarehe 7 Machi 2023 na kuendelea kufungwa kwa tarehe tofauti katika vikosi mbalimbali vya Jeshi vya Kujenga Taifa vinavyotoa mafunzo haya kwa vijana. Hii leo tupo hapa 822 kikosi cha jeshi kwa ajili ya kuhitimisha shughuli za ufungaji wa mafunzo hayo kama itakupendeza. Afande Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, vijana wa kujitolea Operation General Venance Mabeyo 2022 2023 ambao wamepata mafunzo ya awali ya kijeshi hapa 822 kikosi cha jeshi Rwamkoma wanawawakilisha vijana wenzao wa kujitolea Operation General Venance Mabeyo ambao wamefanya mafunzo kama haya katika vikosi vingine vya Jeshi la Kujenga Taifa. Wanawakilisha kwa kula kiapo cha utii mbele yako na kuona baadhi ya mambo mbalimbali ambayo yamefundishwa kwa muda wa majuma 16 na jinsi walivyoiva kama ambavyo tumejionea.
Na ndipo ukawadia wasaa wa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajabu Nduku Mabele kuzungumza.
Mimi binafsi natambua kabisa mafunzo haya yamewaongezea kitu fulani katika maisha yenu. Ipo tofauti kubwa sana ya kijana ambaye hajahudhuria mafunzo haya na kijana ambaye amehudhuria mafunzo haya. Kwa hiyo niwapongeze sana. Jeshi la Kujenga Taifa, tumesema tuna majukumu matatu. Jukumu la kulea vijana, kuwalea katika maadili ya Kitanzania, lakini tunawaandaa kwa ajili ya kujitegemea, lakini vile vile tunawaandaa kwa ajili ya kulilinda taifa lenu mtakapohitajika kufanya hivyo. Lengo kubwa na tunayoyafanya hapa ni kubrush uzalendo wenu. Tunawafundisha kuwa wamoja, ambayo ndio lilikuwa lengo la waasisi wa Jeshi la Kujenga Taifa, umoja wa kitaifa. Tunawafundisha mshikamano, mpendane kama vijana wa Tanzania na mpendane kama Watanzania, na vitu ambavyo vinaweza vikasababisha afya zikaharibika. Usitumie vinywaji ambavyo unaona vitakuharibia afya, lakini vile vile mjiepushe na madawa ya kulevya.
Madawa ya kulevya yako ya aina nyingi sana, lakini mojawapo ya madawa ya kulevya ni bangi. Matumizi ya bangi ni madawa ya kulevya. Tujiepushe. Tukikugundua, ikiwa ni bahati mbaya katika kipindi hiki tulichokaa na wewe hatukufanikiwa kukugundua kwamba unatumia madawa hayo. Tukikugundua kama unatumia bangi, hufai kuwa kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Tutakusitishia mkataba wako na tutakurudisha nyumbani. Kwa hiyo tuendelee kuyaishi yale tunayofundishwa siku zote. Tuwe na umoja, tupendane. Upendo unaanzia pale ulipo. Unaanza katika level ya familia, lazima uwapende ndugu zako. Unakuja unawapenda majirani zako, ndio ndugu zako wengine wa karibu kabisa, jirani. Halafu upendo huo kadiri unavyozidi kukua unakuwa ni upendo wa kitaifa. Unawapenda Watanzania wenzio, halafu unawapenda Waafrika wenzio. Kwa hiyo upendo unaanza kwenye point zero, halafu unazidi kusambaa. Kwa hiyo tuendelee kupendana na tuishi kwa umoja, tuishi kwa mshikamano. Hayo ndio ninayowaasa vijana katika siku ya leo ambayo mnatarajia kuhitimisha mafunzo yenu ya awali ya kijeshi. Bado tupo na nyinyi, tuna miezi mingine 20 mbele ya kuwa na nyinyi.
Mtazamaji wa Ulinzi Channel, asante kuendelea kutufuatilia. Tufuate pia upande wa mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, jina moja tu la Wizara ya Ulinzi na JKT. Website yetu ni www.modans.go.tz. Kama ulivyojionea, basi ninakuacha na sehemu ya matukio muhimu machache ambayo yalijiri. Endelea kujionea.
Kozi yetu ilifunguliwa rasmi tarehe 28 Novemba 2022 na tumeweza kujifunza mafunzo mbalimbali kama ifuatavyo. A. Mafunzo ya kijeshi. Tumejifunza kuwa na nidhamu na ukakamavu. Tumeongezewa uzalendo wa kutumikia taifa. Tumeongezewa uaminifu, utii na uhodari. Tumezidishiwa uadilifu na uwajibikaji kwa mahitajio ya taifa. Tumeongezewa uwezo wa kutunza muda kwa kufanya mambo mengi kwa wakati uliokusudiwa na kwa usahihi. Tumejengewa kuwa wavumilivu muda wote wa mafunzo yetu kwa ujumla na katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali hasa ya kizalendo. B. Ujasiriamali. Afande mgeni rasmi, tumefanikiwa kushiriki kwa vitendo na kujifunza kilimo katika nyanja mbalimbali kama vile kilimo cha mahindi, alizeti na miogo, ufugaji wa ng'ombe, mbuzi pamoja na nguruwe. Pia tumejifunza umuhimu wa kutunza akiba kwa matumizi kwa wakati wa dharura. Afande mgeni rasmi, tukiwa kama wahitimu leo tumeweza kuacha kumbukumbu kwa kikosi chetu cha Rwamkoma JKT kwa kuweza kupaua jengo la mawasiliano. Changamoto. Afande mgeni rasmi, tunayo changamoto ya uchache wa miundombinu ya maji hasa katika nyakati za mafunzo. Mapendekezo. Afande mgeni rasmi, inapendekeza kikosi kuboreshewa miundombinu ya maji ili kuweza kutosheleza hitajio kubwa la maji nyakati za mafunzo kwa kuongeza matanki ya maji. Hitimisho. Afande mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa kamanda kikosi Lieutenant Colonel Gaudensia Joseph Mapunda na wakufunzi wote wa 822 kikosi cha jeshi.
Wakiendelea kutoa maonyesho yao, mnaruhusiwa kuwashangilia.